Chopa.
Yep.
Vipi?
Shwari.
Ah. Yaani ndugu yangu sio kuniaibisha kiasi hiko Chopa.
Hapana.
Chopa, tatizo nini? Yaani nimekulipia nauli. Sawa, umekuja kwa usafiri mzuri, luxury kabisa. Aya, nimekupeleka hoteli nzuri, walimu nimekuletea walimu wote wa kukukochi karibuni siku 3 na walipa vizuri. Eh? Chopa, unahitaji nini? Kula umekula freshi, umenihakikishia kabisa nimewaleta watu wengi, marafiki zangu mabigi wenye mafedha zao. Lengo tunataka tushinde. Eh? Nimekupromote vizuri ili tushinde. Leo hiyo wewe kupigwa raundi tatu kweli? Eh? Mchezo wa raundi 12 unapigwa raundi 3 tu. Kweli? Umeniaibisha Chopa. Tatizo nini ilikuwa?
Basi tatizo kilichonikwaza pale kuna nikaishiwa nguvu.
Kitu gani ndugu yangu? Kula umekula. Nilikuzuia usifanye ngono karibuni siku zote za mazoezi. Eh? Tatizo kitu gani kimekukwaza Chopa? Umeniaibisha mbele za watu.
Tatizo bosi,
Eh.
Kuna vitu vinakwaza, sio siri.
Niambie kitu gani?
Haiwezekani. Alafu hao wahudumu wa kuleta maji, wale wa kunipa maji, wale wasaidizi wale walizingua. Mshua, kuna vitu vinavunja moyo.
Wamezingua nini tena?
Bosi, hata kama ungekuwa fighter vipi, mimi ndo wa kuninywesha maji ya chooni?
No, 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 no.
Mwe mnaangalia wahudumu, mimi nakunywa yale maji yana harufu ya sabuni. Wewe ungefanyaje hapo? Mimi sio kunywa maji ya chooni mshua.
Wamekufanyia hivyo kweli?
Nilikunywa maji ya chooni mimi. Wewe juhudi zipo nyingi lakini nilivunjika moyo pale. Unaniletea maji ya chooni?
Oh my God. Did you?
Chopa. Chopa. Sasa nimepata hasara. Ngoja naanza na hawa wameshajua wa kwanza naye.